Karibu tujifunze C++ programming na tutaangalia leo concept ya array na tutaangalia multiple array dimensions na tutaangalia two dimension array, two rows, two column. Lakini ukirejea katika video iliyotangulia, of course tulijifunza single dimension array. So itakuwa vyema zaidi endapo utaipitia video ambayo imetangulia, ambayo link tumeweka kwenye description, kuona single dimension array kwanza yenyewe ipoje. Lakini ukishamaliza hiyo video ndo utakuja kuiangalia video hii, of course, ambapo tutaona multiple array dimensions. So kwenye video iliyotangulia tulisema kwamba ili uweze kudefine array katika C++ programming lazima uanze na data type, then ifuatiwe na nini, na array name, kisha ifuatiwe na array size. Of course tuliona katika video iliyotoka na tuliona namna ya kutumia loop kwa ajili ya ku read input ambazo user anaziingiza na ku print output ambazo ni zile input ambazo user ameziingiza kwa kutumia loop. So kwenye video na iliyotoka ndo kulikuwa na mwanga wa kutosha sana wa kuonyesha nini ambacho tunaenda kujifunza. So katika video hii ya leo ni mwendelezo wa ile video iliyotangulia. So leo tunaangalia multiple dimensions, array ambazo zina row zaidi ya moja, of course ndo multiple dimensions. So nafuta hizi kodi ambazo tulizitumia katika video iliyotoka na multiple dimensions ni hizi hapa. Ninaposema two rows, manake ninakuwa na dimension mbili. Two dimension array manake nina dimension mbili. Dimension ya kwanza ni hili box, dimension ya pili ni hili hili box. Ninaposema two rows manake row ya kwanza ni hii hapa, row ya pili ni hii hapa. Ninaposema two columns, column ya kwanza ni hii, column ya pili ni, of course ni very simple. So tuje kwenye implementation. So na just kuifuta na anza sasa ku define two dimension array. So niandike comment hapo, niseme hii ni two dimension array, two dimension array. So naomba kidogo hapa kwenye concept hii tuwe makini kidogo, inahitaji makini sana. Naanza na keyword inaitwa string kuspecify kwamba array yangu itaenda kuchukua data type gani ya string data type, zile element. Then inafuatiwa na jina la array. Array yangu itakuwa inaitwa my array. Hapa kinachofuata sasa, ninaandika dimensions na narudia tena. Hapa kinachofuata naandika dimension. Kumbuka katika ile single dimension unajust kuandika tu member kwamba kutakuwa na member wanne basi, lakini hapa hakuna kitu kama hicho. Hapa ninasema nitakuwa na dimension ngapi, kwa sababu nipo kwenye two dimension. Kwa sababu ni two dimension naandika mbili, kwamba array yangu itakuwa ni two dimension array. Namba kidogo kwenye mchoro huu makini kidogo ambao naenda kuchora hapa. Kwa nitakuwa na two dimensions. Dimension ya kwanza itakuwa ni hii, just kuweka color ya nyeupe hapa. So dimension ya kwanza itakuwa ni hii, dimension ya pili itakuwa ni hii. Maanake ni two dimension array, na hii zinakuja mara baada ya ku specify hapa, uziandiki tu from nowhere, no. Nisema string array is equal to 2, maanake nina two boxes, nina two dimensions. Dimensions zenyewe ndo hizi. Kwa dimension hii itakuwa ni first dimension, hii itakuwa ni second nini dimension. Kwa hii itakuwa ni d dimension ya kwanza, of course tunaweka 0 kwa sababu inaanzia 0. Hii itakuwa ni dimension ya pili, kwa dimension 0, dimension 1. Hizi zinaitwa dimensions. Okay. So kinachofuata sasa nimesema kwamba tunaenda kutengeneza array ambayo kwamba ni two rows na two columns. So kinachofuata hapa nina specify itakuwa na row ngapi? Naandika 2 sababu tumesema ni two rows. Hii ina specify ni row. Row zenyewe ni zipi? Row zenyewe ni hizi hapa. Hii ya juu itakuwa ni row ya kwanza, hii ya chini itakuwa ni row ya pili. Kwa hii maana yake itakuwa ni index 0, hii itakuwa ni index 1. Two rows. Hii itakuwa ni row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili. Kadhalika na kwenye dimension hii hapa, hii itakuwa ni row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili. Of course tunatumia index. Hii itakuwa index 0, hii index 1. Nadhani hapo pameeleweka vizuri kabisa. Kinachofuata sasa ni hizo zilikuwa ni rows, ni columns. Sasa itakuwa ni two columns. Kwa ni Two dimension array ndo hayo maboksi mawili, two rows ndo hizo ambazo tumezichora sasa hivi, two columns ndo hizo tunaenda kuzitengeneza sasa hivi of course. So columns manake ninakuja kusema sasa zitakuwa na columns ngapi? Columns mbili. Right? So columns zenyewe ni hizi hapa. Kwenye index 0 kutakuwa na column ya kwanza na column ya pili, na index 1 kutakuwa na column ya kwanza na column ya pili. Na dimension hii number 1, column ya kwanza, column ya pili, column ya kwanza, column ya pili. Kinachofuata ni kuinitialize value ndani yake. So naika equal sign kwamba ninaenda kuinitialize nini? Value. Na naweka bracket. So kwenye hizi brackets kidogo makini. Hii ni bracket number 1. Ninaweka tena bracket ndani yake, ananiambia nipo index ngapi? Index number 0. Ninaweka tena bracket ndani yake, index 0 0. Sasa kidogo hapa, subiri kidogo kidogo, hizi sikuchanganye, subiri kidogo tuingize value afu ninaweza kufafanua. So kiboksi cha kwanza ile dimension 0 utakuwa na A, na ukiangalia hapa amekwambia ni 0 0 0, kutakuwa na A. 0 ya kwanza ina specify dimension 0, 0 ya pili ina specify upo kwenye row number 0, 0 ya tatu ina specify upo kwenye column number 0. Hapo nadhani nimeeleka vizuri. Ndio hiyo A. Kwa hiyo nikija katika real environment manake itakuwa ni hapa. Hapa manake ni 0, manake ni dimension 0, alafu ni 0, manake ni hapa 0, alafu ni 0. Of course huku nilisahau kuziandika hizi row. Hii itakuwa ni row number 1, hii itakuwa ni row number 2. Of course tunaanza na index 0 na 1. Hii itakuwa ni 1, hii itakuwa ni 2. Tulipokuwa tunachora hizi row, hizi columns, sorry, tunachora hizi columns, columns na zenyewe zinakuwa na nini? Zinakuwa na index. So hizi zinaitwa index, hizi ni dimension. Kwa kija kwenye programu yetu ni kwamba A itakuwa kwenye 0 0 0, 0 ya kwanza dimension, ya pili ni row, ya tatu ni column. Kwa 0 0 0 kuja kuangalia hapa ni hii 0, hii hapa dimension, 0 hii hapa row, 0 hii hapa column. Kwa A itakaa hapa. So tunaenda tena katika programu yetu. Kinachofuata tunaweka B. Kwa B ipo kwenye row ile ile, yani B inatakiwa ikae kwenye row hii hii, row number 0, lakini B inatakiwa ikae kwenye dimension hii hii 0, lakini B inaenda kukaa kwenye column number 1. Kwa hiyo itakuwa ni 0 0 1. 0 dimension, 0 row, 1 column, right? So nakuja hapa sasa, naweka mkato, naweka B. So umeona ananiambia ni 0 0 lakini 1. Hii 0 nyingine ni kwa ajili ya A, eh? So 0 0 1, hiyo ni B. Kwa nimemaliza row ya kwanza, ninaenda row ya pili. Row ya kwanza of course ni hii hapa, nishaimaliza. Of course ni B hapa, niandike kabisa. So just andika B. Ninaenda sasa katika row ipi? Row ya pili, lakini bado nipo kwenye dimension 0. Kwenye row ya pili ninaanza na dimension 0, ninakuja katika row number 1 ambayo ni index 1, lakini ninaenda katika column number 1, kwa hiyo itakuwa ni 0 1 1. 0 1 0, sorry, dimension is 0, then index number 1, then column number 0. So hapa itakuwa ni C, kwa hiyo itakuwa ni 0 1 0. So unaanza na dimension, unafuata na row, unafuata na column. Kwa 0 1 hii hapa 0 0 1 0 itakuwa ni C, right? So nakuja katika programu yangu, ninaingia katika row nyingine. Kumbuka hii ni row ya kwanza.
So kinachofuata
Kwa kinachofuata sasa ni kwenda kuingiza value katika ile row inayofuata, kwa sababu row number 0, row nzima tumeshaingizia value. So kinachofuata ni kwenda kuingiza value katika row inayofuata, lakini current tutakuwa katika dimension 0, tutakuwa kwenye dimension 0, lakini sasa tunaenda kuingiza data katika row hii hapa. Row ya ngapi? Row ya kwanza au row ya pili, of course ni index number 1. Kwa tutaingia katika dimension 0, tutaingia katika row ya kwanza ambayo ni 1, lakini current tutaenda kwenye hii hapa column 0. Kwa hiyo tutaingia katika 0 1 0, 0 1 0.
Kwa unatakiwa uanze na dimension ambayo ni 0, ufuatiwe na row ambayo kwa sasa hapa row ni hii hapa, ni hii hapa ambayo ni moja. Ya mwisho inakuwa ni column 0. Kwa ni hapa, hii ndio intersection yenyewe. Kwa hapa ndo tutaweka hiyo C. So nikija katika program yangu, manake hapa nitachokifanya hapa nitaweka mkato namna hii, then nitaweka brackets za namna hii, then nitaandika hapa C, then hapa nitaweka mkato, then nitaandika D, itakuwa namna hii. Kwa unakuja kuona sasa nipo kwenye index 0 ambayo ni hii hapa index 0. Index 0 maana hii ni dimension, na ndio maana unakuta ipo kwenye bracket inayojitegemea. Alafu nipo kwenye nini? Kwenye 1. 1 maana yake ni hii row nzima, ni row number 1, lakini ukiingia ndani kabisa, ingia katika nini? Katika index 0 ndo kaiweka C. Kwa 0 1 0 itakuwa ni C, lakini 0 then 1 1 itakuwa ni D, na ndio kilichofanyika hapa. Yani 0 1 0 itakuwa ni C, so nitaandika C hapa C, then 0 1 1 itakuwa ni D. Kwa cha kuzingatia hapa ili concept hii sikuchanganye ni kwamba utachora box lako kama hivi, alafu hii utasema ni dimension 0. Kisha unapokuja kusoma unaanza na dimension kwanza, nipo kwenye dimension 0, then hii 0 ya kwanza inaanza hapa, hii maana yake ni row nzima. Kwa row hii yote itakuwa ni row namba ngapi? Row namba 0. Hii row yote itakuwa ni row namba 0. Lakini specifically unaenda kuweka value kwenye column hipi? Kwa hiyo mimi nimekuja kuweka value kwenye column hii ya kwanza ambayo ni nini? Ni A. Je, A ipo kwenye column yenye index gani? Index 0. Kwa hii kitachofanyika itakuwa ni 0 ambayo ni dimension. Hii ina specify D, naandika kabisa D dimension. Then kwenye row hii yote ni row 0, kwa nitaandika 0. So maana yake 0 hii ina specify R, maana yake ni row. Then specific nenda katika row hii hapa, na ukiangalia row hii ni 0, kwa 0 hii ina specify, sorry, ina specify column 0. Hapo itakuwa ni sawa sana, nimeingiza nini? Nimeingiza A.
Kwa kujaribu kuangalia kwenye program yetu ambayo tumeitengeneza pale, ambayo ni hii hapa.
Then B current bado nipo kwenye dimension 0. Umeona? Kwenye B nipo kwenye dimension 0.
Tumesema kwamba utakuwa na only single row kwa sababu hii ni single dimension nini?
Then B bado ipo kwenye index 0. Kumbuka yote ni index 0 hilo, kwa 0. Maana yake hii ni row yote.
Single dimension array. So just weka hii.
Alafu B hii ipo kwenye column number 1.
Hii ni single dimension array.
1 itakuwa ni sawa sawa na nini?
So maana yake utakuwa na only single row.
Na B.
So hii single row itakuwa ni dimension 0 of course.
Then C ipo kwenye index bado index 0 ambayo ni dimension 0.
Kwa hii maana yake ni dimension ngapi?
Lazima uanze na dimension.
Dimension 0.
Alafu ipo kwenye row hii hapa ya kwanza.
So hii itakuwa ni index number 0, utakuwa na A, index number 1 kutakuwa na B, number 2 kutakuwa na C, number 3 kutakuwa na D.
Hii row yote hii ni row gani? Row ya kwanza. Kwa C ipo kwenye row ya kwanza. Kwa row hapa itakuwa ni 1.
Lakini kwa pamoja yote hii tunasema ni dimension ipi?
Hii hapo. Then specifically data imeenda kukaa hapa.
Dimension 0.
D imekaa hapa. D ipo kwenye nini?
So unaweza kuangalia maswali haya hapa ambayo unaweza kuyafanya tu, ni maswali ambayo simple.
Kwenye column hii hapa number 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 hii hapa.
Mfano swali la kwanza linasema print element A. Print the element A.
C of course nimesahau C ipo kwenye 0 1 0.
So ku print element A maana yake element A ipo kwenye dimension 0, lakini ipo kwenye index gani?
So 0 1 0 itakuwa ni C. Then D,
Index ya 0.
sorry, D itakuwa kwenye 0.
So nikisema kitu kama hichi itakuwa ni sawa sawa na nini?
D hii hapa itakuwa kwenye 0.
Sawa sawa na A. Print element B.
0 maana yake ni dimension. Itakuwa katika 1, itakuwa kwenye 1.
Element B ni hii hapa. Current bado tupo kwenye dimension 0, lakini B ipo kwenye nini?
Hii ni 0 samani, itakuwa kwenye 1, kwani maana yake ni row.
Kwenye 1. So 1.
Then 1 ile pale maana yake itakuwa ni column.
Kwa hii itakuwa ni nini? Itakuwa ni sawa sawa na B.
Hii itakuwa ni D. Kwa ukiambiwa sasa
So the same example unaweza ukajibu na hili C, ukajibu na hili ambalo ni D.
mfano sasa uende ukaprint element ambayo ipo kwenye 0 1 1, manake hapo utasema 0 1 1 itakuwa ni nini?
Swali la pili ni just simple, uandike C++ program kwa ajili ya kuprint element wote kwa kutumia for loop. Kwa uandike program ya C++ uweze kuprint element zote hizi nne, lakini utumie nini?
Itakuwa ni D. Very simple concept, nadhani hiyo imefahamika. Sasa tunaenda kuweka value kwenye dimension 1.
Utumie for loop. Jambo ambalo tumelifanya, of course unaweza ka practice wewe mwenyewe.
Hii yote ilikuwa dimension 0, na ndio maana huku unakuta ni nini? Ni 0 0 kote, tulikuwa tunadili na dimension 0. So now tuende kwenye dimension 1. So tuje katika programu yetu hii hapa. Sasa kumbuka, shuke chini kidogo hapa kidogo niweze kufafanua kwa taratibu sana. So yes, nadhani hapa inaonekana japo inazuia zuia kidogo. Okay, nadhani hapa inaonekana tu vizuri hivi hapa. Okay. So kinachofuata sasa ni kwenda kuweka value kwenye hiyo dimension 1, dimension 1. So kumbuka hapa tulikuwa kwenye 0. 0 yenyewe ndo hii. Naomba nichore, so nichore hapa. Yes, kuchora. Yes, hapo. So nichukua hii. Okay. Dimension 0 ni hii hapa. Umeona? Dimension 0 hii hapo. Ambapo kwenye 0 tulianza na column hii hapa. Sorry, tulianza na row number 0 hii hapo, row number 0. Alafu tukaja kwenye column number 0, hapa kuna 0, tukaingiza A. Kwenye column number 1 tukaingiza B. Tukawa tumemaliza row number 0. Hii ilikuwa ni row number ngapi? Row number 1. Sorry, kwenye row number 1, lakini dimension ni 0. So tukaingia kwenye 001 ambapo ikakaa ni kwenye 010 ikakaa ni C, lakini kuna kufuata ikakaa ni D. So kinachofuata sasa hapa tunaenda kwenye dimension nyingine inaitwa D dimension 1. So tuone namna ambavyo tunaweza tukaifanya. So nitakuja hapa nitaweka nini? Nitaweka mkato namna hii. Then nitaweka bracket. Nikishaweka bracket za namna hiyo, hapa IDE inaniambia sasa unaingia kwenye dimension nyingine ambayo ni dimension 1. Hapo nadhani imefahamika vizuri. Then ninaweka bracket nyingine za pili namna hii kuonyesha ninaingia katika row number 0, lakini kwenye nini? Kwenye dimension 1. So naweka bracket za namna hii, namwambia sasa hiyo itakuwa ni E mkato, itakuwa namna hii, then hii itakuwa ni F. Kwa hiyo itakuwa ni 100. Kwenye 100 kutakuwa na E. So nikija kwenye programu yangu 100 manake 1 dimension 1, 0 manake ni row, 0 manake ni column. Hapa itakuwa ni E. So just kubadilisha color. Hapa itakuwa ni just E. Alafu F itakuwa katika D1 manake dimension 0, itakuwa bado ipo kwenye row ile ile, row 0, lakini kwenye column number 1 ndio itakaa F. Right? So twende na hizo nyingine, E, F, then G, G, H. So tukija kwenye programu yetu tutaandika hapa A, B, C, D. So maana hapa nitaweka mkato namna hii, then itakuwa ni G, then hapa itakuwa ni just mkato hivi, H itakuwa namna hii. Nadhani hii concept imefahamika vizuri kabisa. Labda nichore kwa mara ya mwisho mwisho, niweze kufinalize. Maana yake sasa nipo sasa hivi kwenye dimension 1. Sorry, just punguza size kidogo. Nipo kwenye dimension 1. Kwa hiyo kwenye dimension 1 hapa nitaandika 1, nitaanza na 1. Nipo kwenye row 0, row 0, lakini inaenda katika column ambayo ni 0, column 0. Kwa hii itakuwa ni sawa sawa na nimeingiza E katika location ya namna hiyo. Then F ipo katika 1. F hii hapa ipo kwenye dimension 0, dimension 1. Then ipo kwenye row, current row bado ni 0, lakini ipo kwenye 1. 1 hiyo ni row, sorry ni column, kwa hiyo itakuwa ni F. Then G ipo kwenye dimension 1. Then row ni row nyingine, row number 1, lakini column number 0, kwa hiyo itakuwa ni G. Lakini ya mwisho H bado current ipo kwenye dimension 1. Then dimension 1 ukija hapa ipo kwenye 1 tena, 1 hii hapa, maana H kumbuka ipo kwenye 1 hapa. Ipo kwenye 1 row, row number 1 ambayo ni hii hapa, lakini ipo kwenye column number 1. Kwa hii itakuwa ni imeingia H. Kwa nikija katika program nikisema print H, nataka uone kwamba ni 111. So now tuje kwenye implementation. So huku mwisho tunakuja ku terminate, kuja ku just ku terminate kuonyesha statement yetu imefika mwisho. So now nina print output std cout. Hii ni two dimension, two rows, two columns. 0 hii ni nini? Sorry, samahani, nimesahau kuandika ile my array, my array. Then tunaanza na dimension 0, maana yake ni nini? Dimension. Then 0 maana yake ni nini? Ni row. 0 maana yake ni nini? Ni column.
Kwa ikaprint kilichopo kwenye 000. Na ukija hapa 0 ni dimension, 0 ni nini? Ni row, 0 ni column, maana kuna a pale. Kwa hapo ita print nini? Ita print a. So nikirun program yangu unaona imeprint a. Sasa nakuja kutaka ni print labda nataka ni print pengine labda h. Maana h ipo kwenye dimension 1, then ipo kwenye nini? Kwenye row namba 1, then ipo kwenye nini? Kwenye column namba 1. Kwa hiyo itakuwa ni 1 1 1. So nitakuja hapa kwenye programu yangu sasa, maanake itasema sasa i print ni 1 dimension 1, 1 row, 1 column. So ni run program yangu, unaona kuja kuprint nini? Imekuja kuprint h. So hivi ndivyo ambavyo two dimension array unaweza ukaiachieve. So now hapa tuliona sasa hizi value tumeziinitialize sisi wenyewe. Sasa jaribu kufuta hizi. Tuone sasa namna ya kutumia for loop kwa ajili ya kuprint hii two dimension array. Utumie for loop. So nitaandika for, kwa sababu tunatumia for loop, nitatumia int x equal to 0, then x ni less than, tunaanza na dimension 2, tunaanza na hichi kibox cha kwanza, of course ni 2, of course hapa inafuata x plus plus. Alafu ndani ya for statement ninaweka nested loop. Nested manake for zinajiduplicate, eh? So nitasema tena for ndani mwa int ilikuwa ni x, sasa natasema y equal to 0, then y ni less than kibox kinachofuata hiki hapa ambacho ni 2. So nitaandika 2 then y plus plus then kibox. So hiyo ndo body of the loop. Alafu ndani ya hii loop ya pili naweka if, sorry, naweka for loop nyingine. So for int hii itakuwa ni z equal to 0, so z ni less than nini hii column ambayo ni 2 less than 2, then z plus plus, then hii ndo ya mwisho, itakuwa ni ya mwisho. Kwa hiyo cha kuzingatia hapa ni kwamba for ya kwanza itasimama kama dimension, hii ya pili itasimama kama vile row, hii ya tatu itasimama kama vile column. Alafu ndani yake sasa ninasema sasa std then cout my array. Ndani yake sasa humu ndani ninaziingiza hizi loop zangu ili ziwe zinazunguka kwenye kila dimension, kwenye kila row, kwenye kila column. Naanza na x. X itakuwa inazunguka kwenye nini? Kwenye kila nini dimension. Kwa hiyo x tena kwenye dimension mbili tu, dimension 0 na dimension 1, yani dimension zipo mbili. Alafu hii y itakuwa inazunguka kwenye nini? Kwenye row. Row kumbuka tunazo nne, dimension ya kwanza na row mbili, dimension ya pili na row mbili, kwa hiyo zipo nne kwa y. Alafu kumbuka hii z itazunguka katika nini? Katika zile columns. Columns na zenyewe tunazo ngapi? Tunazo nne. Ya kwanza ina column mbili, ya pili ina column mbili, kwa z. Kwa hiyo itakuwa inazunguka humo hii hapo nani. So tuje tuirun program yetu just kwenye main method. Kwa unaweza kukuta imeprint A B C D E F G H, imeprint zile elements zote. So now tuone sasa vipi user ataweza kuziingiza sasa hizi value. Of course hapa tumezi initialize. Sasa natoa hii initialization aweze kuziingiza user mwenyewe. So just ku terminate hapa, terminate. So tunataka hizi value awe anaziingiza nani? Awe anaziingiza yeye mwenyewe user. So loop inabaki pale pale. Tuna loop ya kwanza, tuna loop dimension, ya pili tuna loop row, ya tatu tuna loop nini? Column. Kwa utaandika loop ya namna hiyo, lakini ndani humu itakuwa tuna nini? Tuna read input. Kwa hiyo itakuwa ni cin, na hizi operators na check zitakuwa hivi kwamba tuna read input. Kwa na read zile zile x, y na z. So hapa tutaandika sasa cout std cout namna hii, then enter.
Value basi. So unaona sasa statement moja tu inafanya kazi ya kuread zile. Now so to print out, to run program yetu afu tuone na behave vipi. So interval A B C D E F G. So program imestop, then H ya mwisho. Okay. So program imestop, inatakiwa tuandike tena loop kwa ajili ya kuprint output, ili kwa ajili ya kunini ya kuread output. Kwa mimi na copy loop yangu ambayo ni hii hapa yote, ambayo inazunguka kwenye dimension, row na column, na paste tena hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ile ile, isipokuwa tu hapa inakuwa nina print sasa output. So keyword hapa itakuwa ni c nini? Cout. Cout, lakini na cout x, y na z. Nadhani hiyo imefahamika vizuri. So nikija katika programu yangu hii nikirun, so interval, so just tuweke hapa line. So hapa inapokuwa ina c, hapa tuweke just line, na hapa inapokuwa ina print tuweke just a line namna hii. Okay, no. So tuirun program yetu, tunaweza kajenga bonyeza hapa tu, no problem. Okay. So tuone enter value A B C D then E F G H. Nikiclick enter anaanza kuzi display value ambazo ni hizi hapa. Kwa task ambayo unaweza kuifanya ni very simple kwa sababu tumeshaona tayari dimensions hizi. Hii ilikuwa ni two dimension, two rows, two column. Rows zenyewe ndo hizi. Dimension hii dimension 0, of course ni hii lote la kwanza, lakini hizi za pembeni yake hizi ni index kwenye kila row. Hii row ya kwanza ni index 0, index 1. Of course ndo kama vile tulivyokuwa tumechora pale. So maswali ambayo unaweza kuyafanya ni haya hapa. Of course ni maswali ambayo ni very simple. Swali la kwanza ni kuandika program ya C++ kuprint element zifuatazo. Print the element A. So element A ipo wapi? Hii. Kwa kuprint maana yake uandike statement kama hii, mfano kwa kuonyesha tu haraka haraka uandike statement labda ya std, then sorry, small letter std, then ya cout, then my array element of A useme inapatikana wapi? Inapatikana kwenye 0 mfano, au tena kwenye 0, alafu inapatikana tena kwenye nini? Kwenye 0. Hapo ndo utapoikuta A. Ndio maana ya kulifanya hilo swali hapo. Kwa mfano huu uta apply kwenye D, print the element D. So utaandika statement ya kusema D ipo wapi kwenye program, lakini unaandika program ya C++. Print element H, H hapa. So utasema ipo wapi, na print element E. Of course ni practice ambayo unaweza kuifanya line na ugumu wote. So andika program ya C++ to print all elements using for loop. So for loop ndio tushaiona, uprint element ambazo zote zinaonekana hapa. So hiyo ni concept. Kwenye two dimension array tunaweza tukaadd concept nyingine. Two dimension array tunaweza tukaadd concept nyingine kwamba ni two dimension lakini una two rows, lakini columns zinakuwa ni tatu, sio mbili tena. Wakati mara ya kwanza tuliona nini? Tuliona column mbili, hapa zinakuwa ni ngapi? Tatu. So ni very simple. So ni undo, kurudi back kwenye program yetu mara ya kwanza ile. Yes, undo hivi. Okay. So maana yake sasa, mara ya kwanza tuliona kwamba, najaribu kuchora samani. Mara ya kwanza tuliona kwamba hii ni two dimension, dimension ya kwanza, dimension ya pili. Kwa hiyo hii ni D 0 dimension 1, yani ya kwanza ya pili ilikuwa na specify hiyo ni two dimension. 2 ya pili ilikuwa ni just rows, kwa maana yake ilikuwa ni hivi kwenye kila dimension, maana yake unaenda unaweka row mbili mbili kwenye kila dimension. Then 2 ya mwisho ilikuwa ni columns kwenye to each dimension, maana yake ni mbili, inakuwa hivi mbili. Lakini ya sasa hivi sasa tunaongeza kitu, tunaongeza nyingine hapa, umeona zinakuwa ni hivi.
Sasa maana yake unakuwa na nini? Unakuwa na row mbili, lakini unakuwa na nini? Una column tatu. So nikichora vizuri sasa hapa itakuwa kama ifuatavyo. So just kuchora vizuri. So naongeza size kidogo. Nikichora vizuri maana yake itakuwa ni hivi. Ya kwanza hii itakuwa ni dimension ya ngapi? Ya pili. Hii dimension D0, hii itakuwa ni D1. Hii ilikuwa ni nini? Zilikuwa ni row. Hii ilikuwa ni row ya kwanza na ya pili, column ya kwanza na ya pili, hii itakuwa column ya kwanza na ya pili. So tunaongeza nyingine ya tatu hapa, zinakuwa ni ngapi? Zinakuwa hivi tatu. Kwa hiyo dimension 0, dimension 1. Kwa hiyo itakuwa ni index 0, yani row 0, hii itakuwa ni row number 1. Na hapa itakuwa ni row 0, hii itakuwa ni row number ngapi? Number 1. Hii itakuwa ni index number 0 1 2 0 1 2. Ni very simple. So nakuja katika programu yangu sasa hapa. Na maanake hapa sasa nitabadilisha. Kumbuka hii ni dimension, ndo zile box mbili. Hizi ni zile row mbili kwenye kila dimension. Hii ni column, sasa sio mbili, ni column tatu. Ambazo ni column zenyewe ndo hizi hapa, columns ngapi? Tatu. So kama ni hivyo, manake hata tulipokuwa tuna initialize hapa hizi data zake zitabadilika, eh? Kwa manake hapa tutaongeza kitu kingine kwenye B, tutaweka mkato, tutaweka C. Umeona? Manake C itapatikana sasa hivi ndani ya nini? Ndani ya 0 0 2. Kwa C itakuwa kwenye 0 0 2, 0 dimension, 0 row, then 0 nini? Column. Hapa kutakuwa na C. Kwa sababu data tulishaziweka hapa, itakuwa ni A, hapa itakuwa ni B, hapa itakuwa ni nini? Ni C. Kwa hiyo sasa 0 inapatikana, A inapatikana ndani ya 0 0 0. Then B inapatikana ndani ya 0 0 1. C inapatikana ndani ya 0 0 2, right. So now tumalize programu yetu hapa. Kwa maana yake hapa nabadilisha, itakuwa hii itakuwa ni D, hii itakuwa ni E. Sasa hii ni dimension, sorry, hii ni column number 1. Hii ilikuwa ni column number 0 ya juu imeisha, column ya chini yake ambayo ni 1 hii hapa, of course inaonekana. Hii hapa ndo tunaingia hapo. Column number 1 hii hapo. Maana yake tunaongeza hapa na nini? Na column ya tatu itakuwa ni F. Column ya tatu itakuwa ni F. Hapo tulikuwa tushamaliza tayari dimension 0. Tunakuja kwenye dimension 1 ambayo ni hii hapa. Kwa dimension 1 maana yake F itakuwa ni G, hii itakuwa ni H. Lakini tunaongeza column nyingine ya tatu itakuwa ni I. Kwa I itapatikana ndani ya 1 dimension 1 0, yani row 0, then itapatikana 2, yani 0 1 0 2. 1 0 2 itakuwa ni I. 1 ni dimension, 0 ni row, 2 ni column. So tunakuja ya mwisho ni hapa I, then itakuwa ni J, hii itakuwa ni K, then tunamalizia hapa ya mwisho itakuwa ni just L. Hiyo itakuwa imeisha. Kwa tutakuwa tumemaliza dimensions zote mbili. Kwa maana yake hapa tukija kuandika hapa itakuwa ni just A B C D E F, itakuwa ni G H I J K L. K. So A ipo kwenye dimension 0, row number 0, column number 0. Hii itakuwa ni sawa sawa na A. B itakuwa katika dimension 0, row bado ni 0, lakini index ambayo ni row number 1. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na B. Naishia tu C. C itakuwa katika 0, then bado row ni 0 0, then column ni 2, column ya 2 hii itakuwa ni sawa sawa na C. So utafanya tu mwenyewe hapo, D ipo wapi, then E ipo wapi, F, E, F, G, H, I, then J na K na L. Hizi utasema zipo kwenye dimension gani, row ipi na column ipi. So cha mwisho ni kumalizia hiyo loop. Of course unaweza kutumia for loop kuprint sasa, kwa sababu tumeongeza column moja, unaweza kutumia for loop. Kwa ni very simple tu. Kwenye for loop yetu, for loop ni ile ile. So inakuwa for int x ni sawa sawa na 0, x ni less than 2, 2 hii ya kwanza, x plus plus. For int x ni y sawa sawa na 0, y ni less than 2, 2 hii ya pili, then y plus plus. For int z ni sawa sawa na 0, z ni less than 3 sasa ambayo ni hii. So hapa ilikuwa ni ile ya mara ya kwanza nime paste inakuwa ni 3, then z plus plus. Then hapa anakuwa na enter nini? Ana enter value. Then unaziread hizo value zako. Kwa hiyo utaziread value mara ngapi? Unakuja kuhesabu hapa. Hizi zipo ngapi? Itaread mara 12. So itaread mara 12. So enter value. It is, then it is, then unaweza ka print x kuonyesha ni mara ngapi sasa huyo mtu anaingiza value. So ukija kuirun program, so enter value manake A B C D E F G H I J K L ndo mwisho. So program imestop sababu hakuna kinachoendelea. So kazi ambayo unaweza kuifanya wewe mwenyewe wala haina shida yoyote ni kutumia hiyo hiyo for loop ku print sasa vile ambavyo wameingiza. Kwa ni hii hii tunaicopy kama ilivyo, lakini hapa unakuja kutoa hii hapa, unakuja kuandika tu cout basi unakuwa umeprint. So utaiandika eneo hili. So kisha kwa umeicopy hapa hii, utakuja kuipaste chini hapa, then utaendelea na masuala mengine. So kuna maswali ambayo unaweza kuyafanya, kuna practice questions hapa ambazo kuzifanya. Practice zenyewe questions ni hizi hapa. Write C++ program to print the following array elements, ambayo ni print element A. A ipo wapi? So utaandika program ya kuprint A ipo wapi kwa kuonyesha cout statement. Na D ipo wapi, na H, E, F na L utaonyesha hizo zipo wapi. Kozi ni sorry, ni tupo hapa. Yes. Hapa. Yes. So kuna two dimension array lakini ina 3 row, ina 3 columns. Of course nadhani concept ni ile ile. 3 rows lakini 3 nini columns. Kwa kinachokuja kubadilika hapa, kinakuja kubadilika hapa tu ndio panapobadilika. Kwa sababu hapa ndio una specify nini? Pana specify row. Kwa unabadilisha hapo unaweka tatu. Maana rows zinakuwa ngapi? Rows zinakuwa tatu. Sasa kisha kwa tatu, ili nisikuchanganye sasa niifute hii initialization hapa. Just kuiondoa hii initialization. Initialization inakuwa namna hii, na hii for loop ni just kuiondoa. Kwa hii tukisema sasa two dimension array, 3 rows, 3 columns. Manake hizi ndo dimensions zenyewe, dimension ya kwanza, dimension ya pili. 3 rows, row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu. 3 columns, column ya kwanza, column ya pili, column ya tatu. Kila row na kila column itakuwa ina index zake. And 0 1 2 na hapa 0 1 2. So nikija hapa katika program, kwenye program yangu sasa, manake string my array 2, manake ni dimension hizo. Manake nikichora hapa, kama nikichora nitachora namna hii, dimension ya kwanza, dimension ya pili itakuwa ni ile 2 ya kwanza, right? 3 3 hizo ni rows. Kwa nitachora row ya kwanza, row ya pili na ya tatu kwenye kila dimension. Hii dimension 0, hii dimension 1. Okay, so now ya mwisho ni 3, hizo ni columns sasa. Maana hapa itakuja kuwa hivi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo hii itakuwa ni index 0 row, index 1 row, index 2 row, index 0 row, 1 row, 2 row. Kinachofuata ni kuingiza value hapa. So kwenye kuingiza value ndio kidogo kwa makini. So ninaanza sasa namna hii. Hii itakuwa ni index 0. Then labda A mkato, sorry, nasema mkato upo hapa. Then B, then mkato, then C. Nimesahau mkato, itakuwa namna hii. Maana kidogo. Yes. So itakuwa namna hii. Then itakuwa namna hii. Right. So hapa itakuwa ni A, hii hapo. Yeah, sorry. A namna hii. Then mkato, sorry.
Inakuwa ni mkato hapa B, then mkato C. Nitakuwa nimemaliza ile row ya kwanza ambayo ni row index 0. Hii hapa nimemaliza. Kwa maana yake ile row ya kwanza hii hapa nitakuwa nimemaliza. A B C nimemaliza. 0 1 2. Naingia sasa hapa nimemaliza 0, maana yake hii ni row. Naingia katika row 1, lakini current bado nipo kwenye dimension 0, row 1. So naenda katika row 1. Row 1. Hii 0 nimemaliza, ndio maana utapa ni 0 0 0. Hii 0 ya mwisho kabisa hii ni column moja, ni column 1, 2 ni column 2, lakini wote kwenye row 0. Okay, so kinachofuata ni kuingiza kwenye row ya kwanza C D D then E, sorry, E then F, sorry, F inakuwa hivi kwenye brackets, unaona namna hii F. Ninakuwa nimeshamaliza row ya ngapi? Row ya kwanza hii hapa nimeshamaliza. Kwa maana yake hapa nikija kuchora sasa itakuwa ni A B C D E F, itakuwa hivi. Okay, so kinachofuata ni kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye ya tatu hii, so ya pili hii hapa. So nikiweka mkato namna hii ataniambia sasa unaingia katika row nyingine. Nimesha kwenye F, then G H, inafuata I. So inakuwa ndani ya, sorry, I hapa. Kwa hiyo kwenye mchoro wangu sasa ya kuchora hapa E F G itakuwa hapa H I. Hapo nitakuwa nimemaliza dimension 0, imeisha eh? Imeisha dimension 0, 1 2 1 2. Nakuja kwenye dimension 1. Kwa hiyo nakuja kwenye dimension 1. So naendelea tena. Dimension 1 maana yake nitachokifanya sasa, natoka sasa hapa kabisa ndani ya hii in dimension 0. Dimension 0 yenyewe ndio hii imebeba hizi brackets zote unazoziona hapa. Zote hizi zipo ndani ya nini? Ya dimension 0. Lakini ndani ya dimension 0 kumbuka kuna rows, kuna column. Row number 0 hii hapa. Column number 0 hii hapa, kuna A ambayo ndio hii hapa inaonekana hapa. Current tena dimension 0, row number 0, column number 1 hii hapa, kuna B ndio hii hapa. Hii hapa 1 0 then 0 1, yani 0 0 1 kuna B. 0 0 2, yani 0 hii hapa, 0 hii hapa, then 2 hii hapa, kuna C, C hapa. Kwa maana yake hawa wote row zote hizi zipo ndani ya dimension 0. Ndio maana tunatoka hapa tunaingia kwenye dimension nyingine. So nikiweka bracket za hivi, maana yake ataniambia wewe hapo kwenye dimension gani? Dimension 1. So just kuweka namna hiyo uone vizuri. Naingia kwenye dimension 1. Na ingia ndani ya dimension 1 kabisa, naingia katika row number 0. Kwenye row number 0 ninaweka sasa ambao ni ilisha kwenye I, inakuwa ni J, na J, then mkato K mkato L, kwa hivi J K L. So just kuweka hivi ionekane J K L. So nikija kwenye programu yangu J K L itakaaje? Maana yake nitakuja hapa I J K L. So hizi nyingine tuzimalizie tu haraka haraka kwa sababu concept imeshafahamika. Nije tu hapa J K L. So nitaweka mkato hapa namna hii. Maana hiyo row ya kwanza tayari. L M inafuata M, inafuata N of course, inafuata P. Itakuwa nimemaliza row ya ngapi? Row ya pili ambayo ni index 1. So kinachofuata ni row ya mwisho. Na kwa hivi row R. So just kuweka hivi itakuwa ni R. Yes. Itakuwa ni R then S then T na quotation T. Nitakuwa nimemaliza tayari kuinitialize array yangu ambayo itakuwa ni 2 by 2, 2 by 2 dimension, lakini ina 3 rows, ina 3 columns. Kwa hiyo itakuwa nimeiweka namna hiyo. So concept inayobakia ni ile ile kama tulioiona. So nije kumalizia K L M N P Q R S. So now question, E ipo kwenye location gani? E. So E ipo kwenye dimension 0, row number 1, column number 1. Hii itakuwa ni sawa sawa na E. So mfano huo unatosha. Je, K ipo wapi? K ipo kwenye dimension 1, row 0, column 1. Hii itakuwa ni sawa sawa na K. Kwa hiyo ni same concept ku print hapa, una just kuja ku print std then cout, so ni small letter, sorry, std cout my array, naomba uniletee dimension 0, lakini uniletee dimension 0, nenda kwenye row namba 2, then uende katika column namba 1, yani 0 2 1. Sasa hapa itaprint nini? 0 2 1, 0 hii hapa, 2 hii hapa, 1 hii hapa, ata print i. So nikija kuirun program yangu, of course ame print h, ngoja tuangalie 0 hii hapa, oh yes, 0 2 1, of course ni hii, ana print hii hapa h. Okay, so now kwa kutumia mfano huo huo sasa unaweza kujibu maswali ambayo yatafuata pale chini, na ukitaka kuimplement loop hapa no problem, ni just of course concept ya loop ni rahisi, sababu nikipaste ile loop yangu ambayo yenyewe ni ina read value. For int x ni sawa na 0, x ni less than 2, 2 hii hapa, x plus plus. For int x ni sawa na 0, for int y ni sawa na 0, y less than, sasa itakuwa hapa ni 3, ambayo ni 3 hii hapa, then y plus plus. For int z ni sawa na 0, z ni less than 3 hii hapa, of course inaiacha tu hii. So hapa utakuwa na read hizo value. So nikija kuirun itakuwa ina read, na hii inayofuata hapa itakuwa ina print. So just kuiweka hapa, hii itakuwa sasa ina just ku cout. So just hapa nikiandika itakuwa ni ya cout, itakuwa hivi. So now nikirun program yangu, just kuirun. So enter value h ndio hii ambayo imeprint hapo. So of course niitoe. So kuna statement hii niona print na just nimeitoa. Okay. So ni run, sorry. Ni run, so yes, ni run. Okay. So enter value A B C D E F G H I J K L M N P Q R S hapa ni mwisho. So nikiclick enter imezidisplay value zangu ambazo ni hizi hapa A mpaka A B C D mpaka S. Kuna kesi inaweza katokea enter value unaingiza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 0, labda naingiza hizo. So tutakuja kuona siku nyingine endapo data zinaingizwa sizo ambazo tumezideclare. Of course program inaweza ika run exception ikitokea kwamba tumeingiza data, tumedeclare array yetu, lakini mfano ni int, alafu tukaja tukaingiza string, so tutatokea na runtime error program au tunaziita ni exception. So tutakuja kujifunza namna ya kudili na hizo exception kwenye array. So kuna maswali ambayo unaweza kuyafanya. Swali la kwanza ni hili: what would be the output of the following commands? Commands zifuatazo zitatoa output gani? Of course hii ya kwanza my array kai access dimension 0, row 0, column 2. Sasa hapa itaprint alphabet ipi hapa? Of course utaangalia mwenyewe. Na hapa ameprint hii, je, itatoa output ipi? Of course ni rahisi kwa sababu unachoangalia ni hii ya kwanza ita specify dimension. Na maswali kama haya. Of course hii ya kwanza ita specify dimension ipi, hii ipo kwenye row ipi, ipo kwenye column ipi. So of course maswali kama haya ili uweze kuyajibu vizuri unachora hizi dimension. Yakitoka hivi unachora hii itakuwa ni dimension ya 0, of course Nitakuwa uchore hizi ndio utaweza kuyajibu vizuri, lakini hivi naweza kukuchanganya kidogo. Write C++ program to print all elements using for loop. Of course ndio hili ambayo tumefanya hapa, unaweza kai practice. Tumia for loop kwa ajili ya only ku print, so ku read, ku print tu, so una just kuweza kutumia. Okay, so now tuangalie sasa dimension ya mwisho ambayo ni 3 dimension array. Dimension ya mwisho ni 3 dimension array. So just kufuta. Tuangalie 3 dimension array. So tuifute program hii ambayo tuliandika. So just kuifuta. We delete. Okay. So now tunaangalia 3 dimension array, ambapo sasa concept zinabakia tu zile zile. Unaanza na string array yetu itachukua string my array, then array yetu itakuwa na dimension tatu, sababu tunaangalia 3 dimensions. So 3 dimensions concept yake ni hii hapa. Nakushika chini kidogo hapa, tuna na 3 dimension array, 2 rows 3 columns, 2 rows 3 columns, lakini dimension lazima ziwe tatu. Unaona zile dimension zipo tatu, eh? Dimension ya kwanza, dimension ya pili, dimension ya tatu. So maana yake hapa mimi nitaandika tatu dimension. So na 2 rows maana yake nitaandika row zangu zitakuwa hapa mbili, then 3 columns maana yake hapa nitaandika just 3, itakuwa namna hii. Kwa nikija kuchora sasa hapa, tutachora namna hii, nitachora dimensions zangu, dimension ya kwanza, dimension ya pili, dimension ya tatu. 1 2 3. 2 rows, rows zitakuwa ni hizi mbili, 3 columns, columns zitakuwa hizi hapa kwenye kila moja, manake itakuwa hivi. Kwa hapa itakuwa ni 0 1 0 1 0 1. Hizi zina specify kwamba zote hizi ni row, hizi just row na hii ni just a row. Hizi za juu zina specify column, column index number 0, number 1, number 2, 0 1 2 0 1 nini 2. Tunaanza kuweka data ndani yake. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye programu yangu kidogo, kwenye kuweka data kidogo inaweza kuleta shida, so twende pamoja. So tunaanza na dimension 0, so ni just kuishusha chini kidogo kwa namna hii. Hiyo ni itakuwa ni dimension 0. So itakuwa namna hii, sorry, itakuwa namna hii. Tunaanza na of course kuna some mistakes hapa, sorry, iko tu just kuja ku terminate namna hii. So 0 itakuwa pengine 0 0 itakuwa ni A, itakuwa ni A, na itakuwa just hapa tutaweka B, B itakuwa ndani ya quotation, itakuwa ndani ya quotation, itakuwa ni B hapo, then itakuwa na C. So hapa tutakuwa tumemaliza hii hapa index 0 A B C, some mistakes hapa, je tuifute tu. Okay, so hii tupo kwenye index 0, so hapa itakuwa ni just A na mkato, then itakuwa ni B, so just let B mkato, then itakuwa ni C. So tutakuwa tumemaliza ile row ya kwanza ambayo ni hii, ambayo itakuwa ina A, itakuwa na B, C. Tunaenda kwenye row ya pili, of course, yes, kwenye row ya pili. Kama ni row ya pili maana yake utaweka mkato hapo, na namna hii, maana yake itakuwa ni index number 1 ndo row ya pili. C itakuwa ni D, then itakuwa ni E, then itakuwa ni of course itakuwa ni F. Kwa tumemaliza row ya pili tayari. Kwa hii dimension 0 tayari, of course ni 0, sorry, so 1 ni 0. Nirekebishe tu hapa hivi, hii 0, hii ndo 1, Hii ni 2. Okay. So tuendelee. Hii bracket ni ishushe chini kidogo ikae hapa, just hapa nije ni terminate namna hii. Ikae namna hii hapo, namna hii. Okay. So na copy tu hichi kipande kwa sababu naingia kwenye dimension nyingine, so na just kupaste tu hapa hivi. Itakuwa namna hii. So hapa mkato vile inaonekana mkato namna hii. So E F hii itakuwa ni G, G hii itakuwa ni H, hii itakuwa ni I, hii itakuwa ni J, hii itakuwa ni K, hii itakuwa ni just L. So just weka mkato tu hapa L, hii itakuwa ni L M, hii itakuwa ni N, L M N, hii itakuwa just P, just Q, just R, just S. Kwa hiyo itakuwa ni 0. Kama ukiangalia hapa, of course inaonyesha kabisa hii 0 na specify, so just weka color. Hii 0 na specify hii ni dimension 0, hii ni dimension 1, hii dimension 2. Kwa hiyo hizi ni dimensions. Hii 0 ya hapa ina specify kama nini? Row. Hii ina specify kama nini? Kama column. Unaona? Na hii ina specify kama nini? Kama row. Hii ina specify kama nini? Kama column. Hii ina specify kama nini? Kama row. Nyingine wapi? Moja. Hii ina specify kama nini? Kama column. Hii ina specify kama nini? Kama row. Hii ina specify kama nini? Kama column. Kwa hiyo tukija kwenye kipande cha kwanza, hichi kipande chote hiki ni row na hichi chote ni column. Kwa hiyo itakuwa ni row na column katika index 0. Hii ni row na column katika index 1. Row na column katika index 2. Mfano huo huo apply na huku kote. Kwa hiyo nikisema sasa niletee index 0, index 0 ni hii hapa. Niletee row hii hapa, row number 0 hii hapa. Niletee column number 0. Of course itakuja A. Kwa hiyo 0 0 0 itakuja A. Nikisema niletee 0, niletee na row nyingine hii hapa 1, row 1, lakini niletee column 0 0. Maana hapa itakuwa ni sawa sawa na nini? Itakuwa sawa sawa na D. Nikisema niletee 2, 2 of course tunaanza na dimension, kumbuka 2 hii hapa. Niletee row number 1, row number 1 hii, lakini niletee column number 0, column number 0, 2 1 0, of course 2 1 0, 2 ambao ni hapa, 1 hii hapa, 0 hii hapa. Kwa hiyo itakuja hapa ni nini? Itakuwa ni sawa sawa na C. Kwa hiyo ukisema cout itakuja kuleta output as the same. So now baada ya kufanya kitu kama hicho, so hapa maana yake unaweza ukaijaza tu mwenyewe, sioni kama kuna shida yoyote. Maana hapa unaweza kuzijaza tu just kuandika tu hii C D, ukaandika hapa F, A B C D E, hapa ukaandika F, ukazijaza hizi zote humu. Then concept zinazobakia ni concept is the same, right? So just kufuta. So vipi utatumia for loop sababu data hizi ni nyingi, uweze kuziingiza manual. Kwa concept ya for loop inabakia vile vile. Tusema for, sorry, kwa nini hapa? So for int x ni sawa sawa na 0, x ni less than ngapi? Unaona hii hapo 3, unaandika 3, then x plus plus, then ndani ya nani ya loop unaweka loop. So hii itakuwa ni x itakuwa ni y, ni paste tu hapo, then y itakuwa ni less than 2, then y itakuwa less than 2, then y plus plus, of course sawa. Ndani ya loop unaweka loop.
Hapa kuna some mistakes. Hapa nimeweka two columns. Okay, no problem. Hii ilikuwa ni three dimension, two row, row ziwe mbili lakini three columns. Of course tupo sahihi, zero columns. Kwa hiyo itakiwa ziwe two rows. Of course tupo sahihi. Okay, so ndani ya loop inakaa loop nyingine. So hapa itakuwa ni just like for int z, z sasa 0, z ni less than ngapi? Than 3, z plus plus. So humu ndani uta cin au uta cout kwa ajili ya, yeah. So std cout my array, kwa hiyo itakuwa ni x, itakuwa ni y, itakuwa ni z, na uta terminate. So ita print hizi, jaribu kuprint tuone. Kwa kuna mistake hapa imetokea, kidogo inaleta shida. Je, tujaribu troubleshoot. So three dimensions, maana yake dimension ya kwanza, ya pili, ya tatu, two rows. Kwa hiyo itakuwa kwa na row mbili. Row ziwepo mbili. Row ya kwanza hii hapo, row ya pili hii hapo.